Sawa. Bwana hapa nimecheki taarifa zenu, nimecheki vipimo vyenu hapa, nimegundua kwamba dada hapa ndo mwenye tatizo. Ushanielewa? Kaka hapo tatizo lolote huna, ushanielewa? Ila dada ana changamoto kwamba hawezi kubeba ujauzito.
Mdogo wangu, nimekuleta hapa sio kwamba naumwa
au uje kunifanyia kazi za undani. Nina shida mdogo wangu, nahitaji unisaidie.
Shida gani tena dada? Wakati umenitoa kule nyumbani umeniambia kwamba unaumwa. Shida gani tena ambao kusema?
Nahitaji utembee na shemeji yako ili niweze kupata mtoto.
Shemeji yangu? Hivi dada, mbona hata hujiheshimu? Mimi namheshimu sana na shemeji yangu na pia nakuheshimu wewe pia. Siwezi kutembea mimi na shemeji yangu.
Mdogo wangu, nimekwambia wewe kwa sababu nakuheshimu na nimekwambia wewe kwa sababu nakuamini. Kwani usinisikilize? Nahitaji uweze kutembea na shemeji yako uweze kupata mtoto. Nahitaji mtoto, maana mimi hapa nimeenda kwa dokta, nimeenda kila sehemu, ameniambia siwezi kuzaa. Kwa hiyo nifanye nini? Nimekwambia kwa sababu najua mimi na wewe ni ndugu na hata huwezi kunidhulumu wala huwezi kumchukua mume wangu. Ndio maana nimekwambia nizalie mtoto, ukimaliza unaenda au ukikaa hapa mwaka mmoja na nusu utakuwa umeshazaa mtoto. Mama atajuaje kule? Au unataka nizalilike mimi dada?
Nimekubali kutembea na shemeji kuwazalia mtoto.
Asante sana mdogo wangu. Nilikwambia wewe kwa sababu nilikuwa nakuamini na najua kabisa huwezi kukataa. Asante. Na mimi nakuahidi utapozaa mtoto utamwacha hapa na wewe kila kitu utachokitaka tutakupa tena kwa wakati sahihi.
Mjamzito kwa sasa.
Dada, abe, nadhani umemsikia jinsi dokta alivyosema. Haitakiwi nifanye kazi ya aina yote ile au kuwa na mawazo. Kwa hiyo sasa, naomba kile nitakachokitaka unipatie kwa wakati, na usipofanya hivyo, basi hii mimba nitaitoa.
Mdogo wangu, tafadhali naomba usitoe mimba. Nitakupatia kila kitu, nitafanya kila kitu ndani, nitakupatia kila kitu unachokihitaji kwa wakati.
Naomba usitoe mimba. Mdogo wangu, huku mjini udongo wa kichuguu unautolea wapi? Kabla hii mimba haijatoka, kalitafutie udongo wa kichuguu. Simeyataka mwenyewe, yaache kwanza yakukute.
Hapa ndipo nyumbani kwangu ninapoishi. Jisikie uko huru sana.
Asante mama.
Ila nahitaji kujua kitu gani kilichokupata au changamoto gani unayopitia hadi nikakukuta kwenye ile hali pale.
Mama, ni matatizo yalionikuta. Najuta kwa matendo niliweza kuyafanya. Nimefikiria sijui nilikuwa nawaza nini. Nilijua nikikimbilia kwa ndugu yangu naweza kupata msaada. Mimi na mume wangu tulikuwa tunapendana sana, lakini nilikuwa sina uwezo wa kupata ujauzito. Ndio maana niliamua kwenda kutafuta mdogo wangu ili aweze kuja kumzaa na mume wangu na mtoto aweze kumwacha pale.
Skendo nilikuwa nasikia mtaani
Skendo gani?
kwamba ulikuwa na mimba, sasa hivi una mtoto.
Ndiyo.
Sasa yuko wapi mtoto wangu?
Ina maana kwamba kila nitapokuwa nimebeba mimba basi ni ya kwako. Yule mtoto sio wa kwako. Umenielewa?
Jessica, kwa maana nataka uniambie ulivyokuwa na mimi katika mapenzi, ulikuwa na mwanaume mwingine nje huko?
Yaani ulichukua maamuzi magumu sana. Ulitumia akili yako ya kibinadamu ukajua kwamba ndio utatatua changamoto. Angalia sasa, umeongeza kuwa changamoto kubwa zaidi. Katika haya maisha hamna kumwamini zaidi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa sasa nakuomba utulie, umshirikishe Mungu changamoto yako. Yeye ndiye hakimu wa kila kitu, na yeye ndiye atakayekupa amani na kukuvusha katika changamoto unayopitia.
Najuta kwa matendo naweza kuyafanya kwa sasa. Hiyo mimba haikuwa ya kwako na yule mtoto sio wa kwako. Umenielewa? Na kuanzia leo usiniite tena mpenzi. Tunapokutana pita kulia, mimi nipite kushoto. Usinifahamu kama nilishakuja katika maisha yako. Nitoe kabisa. Umenisikia? Tunapokutana pita kulia, pita kushoto. Sitaki mazoea na wewe.
Jessica mama. Jessica. Jessica. Jamani. Moyo utaenda mbio. Ai. Ya wewe nani upa? Kaniacha hivi hivi. Kaja kijikaja mbili tu. Mambo yashakuwa hivi. Sawa tu.
Ninaomba toba hata kwa ajili ya mume wake Jordan. Mungu, ninaomba toba Bwana. Ninaomba toba kwa ajili ya maamuzi magumu aliyoyachukua. Ninaomba toba kwa ajili ya mume wake kumfukuza mke wake wa ujana wake. Mungu, ninaomba toba. Bwana, tuko mbele zako tukiomba toba na rehema, maana sisi binadamu ni waza.
Kaniponye na kuniinua Yesu, na kwamba kanikumbuke mimi mwanao, nimekuja mbele zako, nina shida Yesu, na kuhitaji ukakae pamoja na mimi, kanilinde na katika ndoa yangu, ukaniepusha dhidi ya wewe adui aliyokuja katika ndoa yangu.
Kuna mdada yupo pale kwako ambaye anaitwa Jessica, ambaye wewe ni shemeji yako, umemfanya kama mke wako.
Wewe jamaa, una akili timamu vizuri? Wewe chizi. Wewe mtoto wa kiume umetumwa eh? Mbona chamba chamba sana umbea wewe? Unanijua mimi? Unafuatilia maisha yangu eh? Wewe, hem jishikilie bwana. Jishikilie mtoto wa kiume, acha kuchamba umbea, ushubwada huu wanaume tunaita huu. Ushubwada huu. Wewe vipi bwana?
Damu ya Yesu inanena mema.
Nena.
Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema.
Nahitaji unisaidie niweze kumiliki shemeji kabisa.
Hapana. Yaani umebeba ujauzito wake bado tena na unataka umiliki. Mimi hilo swala hapana.
Kama yule mwanamke unayemsemea kwamba ni mke wako, njoo mchukue nyumbani. Kama yule mtoto unayemsemea ni mtoto wako, njoo mchukue nyumbani. Sio, unaelewa? Haiwezekani vitu vyako nikae navyo mimi. Kama ni vyako na uhakika 100%, njoo mchukue nyumbani pale.
Blaza, mtoto anauma, mke anauma. Sasa blaza, usiponielewa utanielewa. Mimi naondoka.